Mapenzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapomkosa Mungu kukaa ndani yetu, tunajikuta tunaingia kwenye maombi, na yale maombi tunaomba sawasawa na mapenzi yetu, si mapenzi yake yeye aliyetuweka. Na hapo ndipo shida inapoanzia. Mtu anakuja anakuambia, sasa mtumishi, nahitaji uniombee. Unataka nikuombee nini? Naomba uniombee, nahitaji chakula, nahitaji hiki. Ni jambo jema. Lakini vipi uhusiano wako na Mungu? Kumbe kitu cha kwanza kabla haujafanya chochote kile, omba uhusiano wako na Mungu imarike. Mwambie Mungu afanye makao ndani yako, afanye makao ndani yangu, ili nitakapokwenda kuomba niombe sawasawa na mapenzi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sala hii inasema mapenzi yako yatimizwe. Kwa nini mapenzi ya Mungu yatimizwe? Tunapoomba sisi, juzi nilisema Mungu akitimiza sawasawa na mapenzi yetu tumeangamia. Maana sisi wanadamu tuna mielekeo ya dhambi, tuna mielekeo ya uovu. Hivyo wakati fulani tunaomba maombi ambayo sisi wenyewe maisha yetu ni ya dhambi. Kwa hiyo tunaweza tukafanya maamuzi ambayo si sahihi. Lakini Mungu akikaa ndani yetu, Mungu akikaa ndani yako, utaomba sawasawa na mapenzi. Ni mara ngapi umepiga magoti? Kwenye magoti ukawa unaomba uhusiano wako na Mungu uimarike. Jaribu kuangalia kwenye vyombo vya habari, watu wanatuma maombi, naomba uniombee chakula, naomba uniombee mavazi, ombea watoto wangu, ombea mke wangu, ombea wanangu. Lakini ni wachache anasema, jamani, uhusiano wangu na Mungu umeingia dosari, hivyo naomba mniombee uhusiano wangu na Mungu imarike. Hivi unajua ukimpata Mungu umepata vyote. Haleluya jamani. Yaani sikiliza, ukimpata Mungu umepata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana serikali watu wanahangaika, Bwana mimi naomba nipate kazi. Akipata kazi anajua amepata pesa na amejenga nyumba. Tuko sawa sawa? Ukimpata Mungu umepata vyote. Unataka nyumba, unataka gari, unataka maisha mazuri, unataka kuishi maisha ya raha duniani. Cha kwanza mtafute Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wanahangaika na vitu vingi sana. Hangaika kwanza na Mungu. Ukimpata Mungu, ukakaa naye Mungu, ukaishi naye, umepata vyote. Ukiweza kudumu na Mungu maishani. Na ndio maana katika maombi tuombeni sana kuishi na Kristo ndani yetu. Lakini sisi tunahangaika na vitu. Tunahangaika na vitu. Watu wanalia na vitu. Kumbe huo muda tungelia na mwenye vitu, angetuambia sasa, wanangu, mnapaswa kuomba hivi, mnapaswa kuomba hivi, maana sasa yeye ndiye anayetuongoza, anayetuwezesha, anayejua tunahitaji nini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Masaa haya tunahitaji kuomba sawasawa na mapenzi ya Bwana. Na niwaambie, Mungu wetu ni wa pekee mno. Ikiwa tutaomba sawasawa na mapenzi yake, ikiwa yeye atakuwa chemichemi ya uombaji wetu, tutafanikiwa. Lakini mara nyingi sana tumekuwa tukifanya tofauti. Mtu anaomba kwa sababu atimize tamaa zetu. Biblia inasema hata mkiomba maomba vibaya, ili mtumie kwa tamaa, kwa sababu ndani yetu hakuna Mungu. Leti Mungu kama angelikuwa ndani yetu, tusingeomba kwa kutumia tamaa zetu, tungeomba ili makusudi ya Mungu yatimie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na je, utafanyaje? Lazima katika maombi ya wiki hii, tunakwenda kuimaliza, omba uhusiano wako, uhusiano wangu Uhusiano wa familia yako uweze kuimarika mbele za Bwana. Omba na Mungu atajibu, na Mungu atatenda. Na acha niwaambie, kwa mwaka huu wa 2024 nataka niwahakikishie tutaona maajabu. Na mwaka huu wa 2024 tuna mpango wa kubarikiwa, maana tutaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, na Mungu ashukuriwe kwa kuwa na maombi ya siku 10 kila mwaka. Tukianza mwaka tunaanza na maombi ya siku 10. Na mwaka huu wa 2024 tunatamani kuona mambo ya pekee sana. Na tuombe.